Kwenye kikao tulikaa kule, tulikuwa tuna Thomas na Tomo amepata mke mzuri, mama amemkubali, mama amemfurahia. Nataka Tomo akiingia pale akicheza, mama amuone a celebrate. Nikawa najizungusha saa 1, mama hajafika, saa 1:30 mama hajafika, saa 2 mama hajafika. Watu wamefika saa 2:30. Nampigia Christopher, Christopher sema mama alikuwepo hapa, alikuwepo sasa namsubiri simuelewi. Tunafika mpaka saa 3. Sasa mama namuona hata hadi sasa hivi hajafika. Nikamwambia wewe njooni tu tuanze kwa sababu kesho ibada. Yeye atatukuta. Na nikapanga mama akishafika, naomba mniambie akiwa pale, nataka kuzuia, alafu mnipigie wimbo hakuna kama mama. Alafu nitampamba, nitampa maneno mazuri, nitamwongelea vizuri, alafu akiingia tunasimama wote tutamshangilia na nini na nini. Lakini mpaka naingia kina Thomas, tunaanza utambulisho, tunakuja kwenye nasaha. Wote tunajiuliza amefika, na Thomas anauliza amefika, ngoja kwanza amefika. Mimi nikiwa naenda kwenda kwa DJ, simu ikaingia. Mtu akasema unamjua Mariam Anderson Matebe? Mwanzoni nikafikiwa na mtu anamuulizia mwanangu, na mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mariam. Nikamwambia bwana msubiri, akasema Mariam unamjua? Nikasema Mariam Anderson. Ya, hebu nitumie message, maana huyu anaitwa nasaha wa familia ya Biharusi amemaliza nini, nikachukua mic akasema subiri subiri, ni kitu serious. Kuna wamama wawili wamepata ajali mbaya, mmoja amefariki. Sikuweza kuuliza aliyefariki ni mrefu au mfupi, maana nilikuwa siko tayari kupata taarifa ya aliyefariki ni mama. Ila moyoni ninajua mama mmoja amefariki na shughuli bado inanitaka niendelee. Nikatoka mbele nikamfuata Christopher, nikamwambia, nikampa na ile namba, akatoka akaenda mpaka Mwananyamala. Mimi nikaendelea. Nikawa naweza nikatoka nje, nikaenda nikajifuta, nikalia kidogo, nikarudi tena. Thomas ananiambia nina zawadi nimemwandalia mama. Yuko wapi? Kwa hiyo najitahidi kucontrol hisia zangu kwa sababu ya familia, kwa sababu ya yeye na wageni waalikwa. Nimefika nakuja kuanza zoezi la zawadi, nakuja kujua ya kwamba baada ya kuchukua kumpeleka mama, mama naye ameondoka. Nikawa naimalizia sherehe nikijua kwamba msiba unaanza tutakapomaliza harusi. Na tulipomaliza nikachukua ndugu, tukakutana kanisani na wakaja, Christopher akaeleza, msiba ukaanza tukiwa tumevaa nguo za harusi. Msiba tulianza kulia tukiwa na nguo za harusi. Msiba tulianza hata huyu mdogo wetu mwingine akiwa ameshaanza honeymoon, na yeye kama Mungu alivyoingia tu honeymoon akazima simu yake. Nikasema ni nini hiki? Lakini nikaanza kukumbuka baadhi ya vitu vya mama ambavyo alivifanya. Na upendo ndio kitu pekee ambacho ninakiachilia. Na hicho ndio kitu pekee ambacho daima nitakumbuka. Na muda wote ambao nasema kwamba mama ameenda, lakini upendo umebaki. Na ndio maana siku zote hata niliposema juzi, mimi mama na sita kuita marehemu kwa sababu vitu alivyovifanya vinaishi ndani yangu. Vinaishi nikiviona. Ni kama vile unavyomwongelea Yusufu, unavyomwongelea Daudi. Usikii sehemu akisema marehemu Daudi, marehemu Yusufu. Usikii watu wanakuambia marehemu Ayubu. Kwa sababu gani? Matendo waliyotenda yameandikwa. Na matendo aliyotenda mama yangu yameandikwa katika mioyo ya watu wengi. Na ndiyo maana pamoja na jua kali wa mama wamekaa, pamoja na jua kali watu wengi wamekaa. Mama yangu nakumbuka katika msiba wa baba yangu akasema, mwanangu, watu waliokuja sijui siku yangu itakuwaje. Leo kuna wabunge zaidi ya 6, 7 ambao wamefika kwa ajili ya mama yangu. Kuna vyombo vya habari ambavyo vimekaa, vimeenda live sasa hivi kwa ajili ya mama. Kuna watu ambao wamesafiri kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi hii kwa ajili ya mama. Ndugu zangu, kila jema unalolitenda linakupa harufu ambayo watu wakinusa watakufuata.
Wewe unatenda nini? Leo mama ametukusanya hapa, wewe utawakusanya kina nani? Mungu awabariki sana.
Amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kuwa sehemu na historia ya tukio hili. Basi niombe wahusika tujiweke tayari na kuweza kuweka mazingira mazuri ya taratibu nzima za namna ya kutoa heshima za mwisho kwa taratibu za kawaida za ibada.